Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Gate, Father Gate, Father Gate, na Dr. Fadhili Emili. Father Gate, Father Gate, Father Gate, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Gate, Father Gate, Father Gate, na Dr. Fadhili Emili.
The Door of No Return. Pengine haya maneno siyo mageni kwako. Huu ulikuwa ni mlango mmoja wa ajabu sana. Ilikuwa ukipita hapo basi ni kwa heri Afrika. Mlango huu umeelekezwa ufukweni kabisa. Ilikuwa ndiyo sehemu ya kutokea, na ukitoka tu unakutana na meli za mabeberu zimepaki hapo, tena zikiwa zinakungojea wewe upande. Hupaswi kugeuka nyuma. Ndio maana nikasema the door of no return. Hapo watumwa wengi sana, takriban kama wafungwa 30,000 kwa mwaka walipitishwa maeneo hayo. Mlango huu upo katika ngome mashuhuri sana nchini Ghana, inaitwa ngome ya Elmina. Watumwa wengi waliokwenda Marekani na Brazil walipitia hapo. Mnamo mwaka 1471, maafisa kadhaa wa jeshi la Ureno waliofanikiwa kufika katika pwani ya Ghana wakitokea visiwa vya Cape Verde. Walipofika walianza kuchunguza maeneo mengi ya Ghana na kubaini kuwa wenyeji wana utajiri mkubwa sana wa madini ya dhahabu. Wakapaita Gold Coast. Eneo hilo lilikaliwa na watu wa jamii ya Fante. Walikuwa ni wafugaji, wakulima na wawindaji. Walikuwa na chakula tele. Matunda kwao yalikuwa ni muhimu sana. Hawakupungukiwa kabisa nguvu za kiume. Wakazi wa eneo hilo waliishi kwa amani kabisa, huku wakiimarisha ulinzi kwa silaha za jadi. Chifu Kwame Ansa aliwapenda na kuwalinda sana watu wake. Sasa miaka kadhaa baadaye, Wareno baada ya kujua utajiri uliokuwepo, wakaazimia kujenga kituo cha biashara ambacho kinaweza kutumika kati ya Afrika, Ulaya na Marekani ya Kaskazini na Marekani ya Kusini. Hivyo kwa usimamizi wa Kapteni Diego de Azambuja, ngome ya Elmina ilianza kujengwa mwaka 1482 na kukamilika mwaka 1486. Ikawa ni kituo kilichoimarishwa kwa ulinzi mkali kijeshi. Ikawa ni kiungo muhimu sana cha biashara ya madini yaliyofanywa na Wareno. Zoezi la ujenzi wa ngome hiyo iligharimu maisha ya watu wengi sana, tena pande zote mbili. Wajenzi walitoka Ureno, Ujerumani, Denmark. Wakati huo Wareno walikuwa ndio wahusika wakuu. Walijenga urafiki na Chifu Kwame Ansa, tena kwa ukaribu sana. Walimshawishi Chifu Kwame Ansa kwa kumpa vitu mbalimbali kama vile sufuria, sahani, mabakuli, vikombe, visu, mapanga na vitu vingine vingi sana vitamu. Chifu akaona ya kwamba utajiri wa mali unamiminika kwake kirahisi sana. Ndipo alipoona ni bora Wareno walitwaa eneo hilo, wajenge ngome yao walioitaka. Kizazi cha Waafrika wakati ule hakikuona tabu kabisa kutounga juhudi mbovu za chifu yoyote yule. Basi kama ilivyotokea eneo la Kimara Stop Over jijini Dar es Salaam, ya kwamba bomoa bomoa ilipitia kibabe sana pale. Basi Wareno mwaka 1482 Walipoanza kusafisha eneo la ujenzi wa ngome hiyo, walipitisha bomoa bomoa ya kibabe sana, jambo ambalo hata Chifu Kwame Ansa alistaajabu na hakuweza kuwazuia tena kutokana na kujiimarisha kiulinzi, na vile vile alihofia kunyang'anywa vitu alivyopewa. Basi wananchi hawakufurahia kabisa kile kitendo cha wale Wareno kubomoa na kuchoma moto nyumba zao pamoja na mali zingine bila fidia yoyote ile. Yaani fikiria nyumba yako inabomolewa asubuhi tu, halafu huna pa kulala tena. Basi wakazi wa eneo hilo ambao waliishi zaidi maeneo ya pwani wakaamua kuliamsha dude. Dude likaamshwa. Dude likaamshwa dhidi ya Wareno. Wareno hawakuamini kabisa, kwani walifikiri ya kwamba walishamalizana na chifu, basi watu wake watafuata tu. Ndipo palipoanza kutokea vita kati ya Wareno na wenyeji na kusababisha vifo vya watu wengi sana, tena katika pande zote mbili. Zoezi la upatanishi likafanyika kwa muda wa siku 20. Baada ya siku hizo 20, Wareno wakajiimarisha zaidi, hata ikawa ni tabu sana kwa Waafrika kuanzisha vita tena. Basi kuanzia hapo ikawa ndiyo mzee, yani kila siku ndiyo mzee. Kufikia mwaka 1486 ngome ikawa tayari imekamilika. Ngome hiyo iliitwa ngome ya Mtakatifu George, lakini kutokana na utajiri wa madini katika eneo hilo ikaitwa ngome ya madini ya Mtakatifu George. Ndilo chimbuko la neno Elmina. Basi kwa muda wa miaka 200 hivi, ngome hii ilikuwa ni kituo kikuu cha biashara ya madini, pamba, mpira na malighafi zingine ambazo zilisafirishwa hadi Ulaya. Wareno walitumia ngome hiyo hadi mwaka 1642 ilipotawaliwa na Wajerumani. Kwa kipindi chote hicho Wareno walikuwa wakichimba madini bila kujali faida kwa wenyeji, kwani Chifu Kwame Ansa aliiuza ardhi kwa biashara ya mabadilishano bila kujua. Wajameni, chifu asamehewe tu, hakujua alitendalo. Wenyeji wengi wakitumikishwa kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Katika ngome hiyo ulinzi ulikuwa ni mkali sana. Upande wa chini ulikuwa ni maalumu kwa watu weusi na upande wa juu ulikuwa ni maalumu kwa ajili ya watu weupe na sehemu ya starehe zaidi kwa watu weupe. Wajerumani walitumia ngome hiyo kibiashara hadi mwaka 1814. Kila mmoja alifaidika kwa namna yake. Biashara ya watumwa iliimarishwa baada ya kuwepo kwa ngome hii Afrika Magharibi. Watumwa wengi waliotekwa Afrika na kupelekwa Ulaya na Marekani ya Kaskazini na Marekani ya Kusini. Hapa ndipo ilikuwa ni kituo chake kikuu cha mapumziko na ndipo zilipopaki meli za kuwabeba. Hapa naweza kusema Elmina ilikuwa ni Bagamoyo ya Afrika Magharibi. Haishangazi kabisa kuona taifa la Ghana sasa linavyokazana kuwashawishi wa Marekani weusi waweze kurejea kwa babu zao, na milango iko wazi kabisa kuweza kupata uraia wa taifa hilo. Hayo yote ni matokeo ya historia muhimu sana katika ngome ya Elmina. Basi watumwa walivyoletwa hapo wakaishi kama wafungwa, walitendewa mabaya mengi yasiyokuwa na utu. Nyumba na vibanda vingi vilikuwa na giza upande wa chini, na hii ilikuwa ni maalumu kwa ajili hiyo tu. Upande wa juu ndiyo ulikuwa na mwanga wa kutosha na misosi mingi sana, pamoja na starehe kubwa. Wakati huo upande wa juu ulikuwa ni maalumu kwa ajili ya wazungu tu. The door of no return. Siku ya kupanda meli hiyo ndiyo siku ya kupitishwa kwenye mlango mashuhuri sana katika ngome hiyo. Ukitoka tu unakutana na maji ya bahari na meli ipo pembeni ikingoja watumwa. Ilikuwa ukifika hapo Elmina kama mtumwa, basi ukipitishwa kwenye mlango huo, hiyo ilikuwa ndiyo kwa heri Afrika. Tutaonana Mola akipenda. Ukijaribu kuleta mgomo wa kupanda meli hiyo, basi unaonyeshwa alama ya fuvu la kichwa cha binadamu. Yaani ukigoma tu, uhai wako unaishia papo hapo mlangoni, ili usirudi tena ulikotoka. Na huo ndiyo ukamilisho wa maneno the door of no return.
Kutoka mwaka 1872 hadi mwaka 1957, ngome hiyo ilikuwa chini ya Uingereza. Uingereza ikaendelea na biashara ya utumwa, wakati Ureno ilipeleka watumwa wengi Marekani ya Kusini na katika visiwa vya Caribbean. Uingereza ikaendelea kuwapeleka Marekani na Ulaya. Hivyo ngome hiyo ndiyo ilikuwa mlango wa mbingu ya watumwa. Asamehewe bure Chifu Kwame Ansa. Mateso mengi yalifanyika hapo ili kuwaondoa watumwa matumaini ya kurejea nyumbani kwao Afrika. Baada ya uhuru wa taifa la Ghana mwaka 1957, ngome hii ilitumika kama kituo kikuu cha mafunzo ya upolisi kwa wazawa. Kilichaguliwa kuwa ni kituo kikuu cha mafunzo hayo kutokana na maudhui yake na mahitaji ya kazi husika ya upolisi. Vile vile Ghana haikuwa na kituo kingine, maana hapo ndipo ilipoanza kupokea nchi yao na kuanza kuikarabati. Miaka kadhaa baadaye ngome hiyo ilibadilishwa matumizi na kuwa ni sehemu ya makumbusho ya eneo hilo. Iliongezwa thamani ya kuwa sehemu ya utalii wa Ghana. Kwa mujibu wa tovuti ya serikali ya Ghana ni kwamba katika ngome hii ya Elmina, watalii wengi wanaokuja hapo ni Wamarekani weusi. Hata hivyo, wapo watalii wengine kutoka Marekani ya Kusini huja kutembelea eneo hilo. Mlango wa mbingu hatari sana ya babu zao. Asamehewe bure Chifu Kwame Ansa. Maana yote hayo yalisababishwa na sufuria, sahani, mabakuli, vikombe, visu, mapanga na vitu vingine vingi sana vitamu ambavyo alihongwa Chifu Kwame Ansa bila kujua nia ya Wareno. Lakini pamoja na madhila yote hayo, ngome hii sasa huingizia Ghana pesa nyingi sana kutokana na biashara ya utalii. Basi asamehewe tu Chifu Kwame Ansa. Hata hivyo, watu aliowaongoza walikuwa ni shupavu sana, kiasi kwamba chifu akizingua tu basi raia wanajitosa. Sasa leo unaweza kujitosa vipi bila kuulizwa? Kwani una mwanasheria wewe? Yani mambo ni shida juu ya shida. Huenda Chifu Kwame Ansa alijilimbikizia mali kwa makusudi tu bila kujua kuwa mali ya bure ina gharama zake. Naendelea tena kusema Chifu Kwame Ansa asamehewe tu. Chifu Kwame Ansa angelijua kuwa mwalimu yeyote duniani kuwa na yeye ni binadamu, anahitaji kupumzika, anahitaji kuketi na familia, anahitaji kupata nafasi ya kutuliza akili ili yapate nguvu zaidi ya kufundisha. Basi chifu asingekubali kabisa kupokea sufuria, ilhali anajua kitakachofuata. Asamehewe tu Chifu Kwame Ansa. The door of no return. Pamoja na mambo mengi katika ngome hiyo ya Elmina, inaweza kukupa nafasi ya kufikiri mengi sana kupitia ngome yenyewe na watu wake waliopita hapo. Asamehewe tu Chifu Kwame Ansa, maana hakujua alitendalo. Hivyo kwa leo tuishie hapa. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.